Haleluya.
Hallelujah.
Tatizo nalokwepa huko na huko.
Hallelujah.
Sema fire.
Moto.
Sema fire.
Moto.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya tena.
Hallelujah again.
Ongeza makofi ya shangwe kwa Yesu.
Clap your hands and celebrate Jesus.
Kwa hiyo wakati mwanamke Sara ana umri wake umeenda na Ibrahimu ana miaka karibia 100, Mungu anasema uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa bahari.
So when Sarah's age was Abraham was almost 100 years, God said, your descendants shall be the stars of the heaven.
Inawezekana kwa haraka haraka, ndio maana Sara kule alicheka. Haleluya.
Sarah laughed.
Alicheka na wakumshangaa kwa nini anacheka.
She laughed. And they did not even surprise.
Walipomuuliza Sara, mbona unacheka? Sema sijacheka.
They said, why are you laughing?
Sema umecheka, unafikiri hakuna lisilowezekana.
Say, I did not laugh.
Walijua kabisa akili ya kibinadamu haiwezi kuelewa hicho kitu.
They knew mindset cannot understand that thing.
Haleluya. Haiwezi kuelewa.
Cannot comprehend that.
Kwa hiyo wakati Mungu anaongea juu ya hatima yako, hategemei aone una milioni 100 kwenye akaunti ili akuambie naenda kukupa milioni 100.
When Jesus is talking to your destiny, he does not need to see 100 million in your bank account for you to give you money.
Haleluya. Hategemei kuona una mikakati ipo ya kukuletea hizo fedha baada ya wiki 2, ndio Bwana aseme baada ya wiki 2 utapata hela.
He does not expect to see you plan to give you money after 2 weeks. For God to say in 2 weeks you get money.
Ukishapata utasema nilikuwa tayari nishaweka mipango,
When you get it, you say already, but it was already in the plan.
nilikuwa tayari nimeshatengeneza mazingira.
I already made an environment.
Unasahau hata hayo mazingira umeyatengeneza yanaweza yakaharibika.
You forgot even the environment that you put.
Haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka uaminifu wako.
So God wanted your faithfulness.
Mara kadhaa umekuwa kuna vitu havitokei kwa sababu umekuwa sio mwaminifu.
A few times things are not happening because you're not faithful.
Amen. Umekuwa sio mwaminifu, sio mwaminifu kwa neno lake, sio mwaminifu kwa ahadi yake, sio mwaminifu hata kwenye wokovu wako.
Not been faithful. Not been faithful to his word. You've been not faithful to his promises.
Wewe sio mwaminifu,
You're not faithful even in your salvation. You're not even
sio mwaminifu hata katika kumwabudu, sio mwaminifu hata ukija ibadani unakuja kuonana na nabii, sio kukutana na Mungu.
in worshiping, you're not faithful. When you come in service, you come to meet the prophet and not even God.
Wewe sio mwaminifu.
You're not faithful.
Hauji kwa sababu moyo wako una kiu ya kusikia sauti ya Mungu. Unajua Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri kwamba wanaheri wanaofika na kusikia kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao wanafika na hawataki kusikia sauti ya Mungu.
You do not come because you have thirst to see God. In the book of Ecclesiastes, that oh, to give sacrifice of the fool that come here and do not want to listen to the voice of God.
Unaelewa vizuri?
You understand?
Biblia inawaita wanani?
The Bible calls them
Ambao wanafika na hawana mpango wa kusikia sauti ya nani?
the people who come and do not intend to hear the voice of God.
Manake Mungu anataka the original purpose ya wewe kufika hapa, usikie sauti yake.
God wants the original purpose for you to hear his voice, to hear what he said concerning you, to get instructions, because his voice is life, his voice gets you up, his voice can change you, his voice will make you not to be normal, for you to get your
Amen. Usikie anaongea nini juu ya maisha yako, upate maelekezo yake, maana sauti yake ina uzima, sauti yake ina uhai, sauti yake inakuinua, sauti yake inakubadilisha, sauti yake inakufanya usiwe wa kawaida, ufike kwenye hatima yako. Haleluya, haleluya. Acha usishangae jirani.
Wakati huu na majira haya, mfalme wa amani, unihurumie, unitakase kwa ile damu yako ya thamani, ile damu inayonena mema, mfalme wa amani, majira haya ikanene na maisha yangu, ikanene na huduma yangu, ikanene majira haya, mfalme wa amani.
Mwambie Bwana akurehemu.
Unirehemu Roho Mtakatifu, utakase maisha yangu, unitengeneze Jehova, unisaidie Mungu wangu wa mbinguni, unirehemu Jehova Shama, rehemu maisha yangu na familia yangu, rehemu maamuzi yangu mfalme wa amani, unitakase Mungu wangu mwenye nguvu, unirehemu majira haya Bwana, unisamehe Jehova Shama, unisamehe Roho Mtakatifu, unitakase Mungu wangu.
Mwambie Bwana akurehemu. Usiangalie jirani yako, maisha yako, maamuzi ya maisha yako unayo mwenyewe. Mwambie tu Bwana nirehemu. Mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Bwana nitakase. Nilikosa uaminifu kwenye nafasi ulioniweka, kwenye utumishi ulioniweka, kwenye kazi ulioniweka.
Wayakini nimekosa uaminifu kwenye nyumba yako, wayakini nimekosa uaminifu kwenye ibada mfalme wa amani, kwenye ile kazi uliyoweka na huduma uliyoweka ndani yangu, nilifanya kazi yako kama mtumwa, nimeacha uaminifu wako mfalme wa amani.
Yesu, ninaomba unirehemu. Nimekuwa si mwaminifu kwenye familia, nimekuwa si mwaminifu kwenye maisha yangu.
Roho Mtakatifu, ukumbuke rehema majira haya, unitakase Jehova, nahitaji msaada wako majira haya, naomba rehema zako Jehova, naomba msaada wako majira haya Baba, sina msaada mwingine Jehova, unikumbuke Roho Mtakatifu kwa rehema, unirehemu Roho Mtakatifu, nirehemu maisha yangu Jehova.
Naomba msaada wako, naomba rehema zako, naomba msaada wako. Mwambie Baba nikumbuke, nirehemu leo kwa jina la Yesu. Leo maisha yangu yako mambo ninayopitia ni kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu.
Yako mambo nimepitia majira haya, ziko changamoto na kutana nazo Jehova, ni kwa sababu ya kukosa uaminifu wako, ni kwa sababu ya kukosa uaminifu mbele zako Jehova.
Mwambie Bwana nisaidie. Anasema ninakaa pamoja na wale wenye moyo uliopondeka, wanaotetemeka wanaposikia sauti ya Bwana, wanaosema Mungu hapana, hii haihusu jirani yangu, inanihusu mimi, hii inahusu maisha yangu.
Roho Mtakatifu unihurumie Jehova. Baba yangu, nimekuja mbele zako mfalme wa amani, nimesikia sauti yako mchana wa Jehova, moyo wangu unatetemeka sauti yako majira haya mfalme wa amani. Mungu nirehemu majira haya, Yesu unirehemu.
Yesu Nisaidie.
Sauti yako iliyogusa maisha yangu majira haya.
Zama katika chumba chako cha ndani, zama kwenye maisha yako.
Roho Mtakatifu unirehemu, mfalme amani. Ninatubu mbele zako mfalme amani. Unikumbuke mfalme amani majira haya.
Ukiona bado unasikia sauti ya jirani yako, manake bado hujaamua kuomba, bado hujaamua kujielekeza kwa Bwana.
Nimesikia sauti yako majira haya. Nimesikia Mungu kusema na Jehova Shama habari ya maisha yangu. Nimekosa Mungu wangu unirehemu Jehova Shama.
Ukiona bado unasikia jirani yako anaomba nini, manake bado hujaamua kujiachilia mbele za Bwana.
Unirehemu Roho Mtakatifu. Ukumbuke rehema Roho Mtakatifu mfalme mwenye nguvu. Yesu ukumbuke Jehova Shama. Yesu nirehemu Jehova Shama.
Rekapalebushelebaladusa rekapaladizundiribushikiti.
Nimesikia sauti yako, ninaogopa majira haya Jehova.
Mwambie Bwana ni rehemu kwa ajili yangu, silabakanderebushikiti.
Umesema na maisha yangu na hatima yangu Jehova. Ukumbuke rehema kwa ajili ya maisha yangu. Ukumbuke rehema Roho Mtakatifu.
Kuna watu wamekosa uaminifu kwenye ndoa zao, wamekosa uaminifu kwenye familia zao, wamekosa uaminifu kwa watoto wao, wamekosa uaminifu kwenye maisha yao.
Nimekosa uaminifu kwenye ndoa yangu. Nimekosa uaminifu kwenye familia yangu. Nimekosa uaminifu kwenye ndoa yangu Jehova. Nimekosa uaminifu kwa watumishi wako Jehova.
Mwambie Bwana ni rehemu tena.
Yesu nirehemu, kumbuka rehema. Majira haya kumbuka rehema Jehova Shama. Sina msaada mwingine, nimekuja mbele zako Jehova Shama.
Robababababasherituziriba.
Nimesikia sauti yako ikisema na maisha yangu majira haya. Umegusa hatima yangu Roho Mtakatifu. Baba yangu, nimetubu Mungu wangu mwenye nguvu.
Rehema ya Bwana inaposhuka, Mungu anakusaidia.
Unisaidie majira haya mfalme wa amani. Unisaidie Roho Mtakatifu majira haya Jehova.
Anawasaidia wale tu ambao wako tayari kusaidiwa.
Unisaidie Mungu wangu wa mbinguni, mfalme mwenye nguvu. Moyo wangu unaugua majira haya mfalme wa amani.
Karabasheterebababasheterebo.
Nikitazama vile ulivyogusa moyo wangu Jehova.
Ninataka moyo wenye kiu hapa asubuhi ya leo.
Umesema na maisha yangu majira haya.
Ninataka nione moyo tu wenye kiu asubuhi ya leo, moyo ambao unasema haijalishi wengine wananionaje.
Umesema na ndoa yangu Roho Mtakatifu. Umesema na maisha yangu na nyumba yangu Jehova. Umesema na familia yangu na watoto wangu Bwana.
Oh, muda niliokaa kwenye wokovu haunisaidii chochote.
Sina msaada mwingine majira haya Jehova.
Oh, kipindi ambacho nimepitia matatizo haunisaidii, lakini kwa dakika hizi chache ambazo ninakuja kwako, ni dakika pekee za kunisaidia, ni dakika pekee zinazoweza badilisha maisha yangu, ni dakika pekee zinaweza badilisha historia yangu.
Unisaidie Mungu wangu, nirehemu kwa damu yako ya thamani. Unikumbuke majira haya Jehova Shama. Unikumbuke Roho Mtakatifu majira haya. Ukumbuke rehema Jehova. Unisaidie, unirehemu Mungu wangu mwenye nguvu. Unisaidie Roho Mtakatifu mfalme mwenye nguvu. Unisaidie nisipotee katika dhambi. Unisaidie nisipotee katika uovu Jehova Shama. Nimeisikia sauti yako mchana wa leo, ninaogopa Jehova. Sauti yako kama maji mengi, Mungu wangu mwenye nguvu, iliyogusa moyo wangu. Majira haya Yesu ninatubu, ninaomba rehema. Nimetubu Jehova Shama, nirehemu. Ukumbuke rehema Roho Mtakatifu kwa ajili ya ndoa yangu na watoto wangu, Mungu wangu mwenye nguvu. Unisaidie Roho Mtakatifu kwa rehema. Ile damu yako thamani katengeneze tena kwa upya Jehova.
Mwambie Bwana nisaidie.
Unifinyange Mungu wangu mwenye nguvu.
Mwambie Bwana nisaidie.
Unisaidie Roho Mtakatifu majira haya kwa rehema.
Mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Bwana nisaidie.
Unisaidie majira haya kwa rehema Jehova Shama. Ninatubu Mungu wangu mwenye nguvu.
Mwambie Bwana nisaidie.
Ninatubu Roho Mtakatifu mfalme mwenye uweza. Ninatubu, nimegeuka Jehova Mtakatifu. Mchana huu leo na majira haya Jehova Shama, ukumbuke rehema kwa ajili ya maisha yangu. Ukumbuke rehema kwa ajili ya huduma yangu.
Mwambie Bwana nisaidie. Nimegundua ahadi zako ni hakika, lazima utimize Bwana, lakini kuna tabia zangu zimenichelewesha, lakini kuna mifumo yangu ya maisha imenichelewesha, lakini kuna vitu vimenichelewesha.
Unisaidie Roho Mtakatifu. Nimegundua Roho Mtakatifu mfalme mwenye nguvu. Ninasema asante Roho Mtakatifu. Unikumbuke Jehova Roho Mtakatifu. Unikumbuke Roho Mtakatifu. Wayamkini mifumo ya maisha yangu imechelewesha Jehova kupata majibu. Wayamkini mifumo ya maisha yangu imechelewesha kupata majibu.
Rabashanderebusikito. Mwambie Bwana nisaidie.
Jehova Shama, nisamehe, nikumbuke. Unirehemu Roho Mtakatifu. Unisaidie mchana huu leo mfalme amani. Unikumbuke mimi na familia yangu. Ukumbuke ndoa yangu Roho Mtakatifu. Ukumbuke watoto wangu na ukoo wangu mfalme amani. Wayamkini majira yanachelewa kwa sababu ya uovu na dhambi.
Isile baba baba
Wayamkini wazazi wangu walifanya maagano Jehova Shama. Mungu wangu mwenye nguvu, takase unihurumie. Unikumbuke majira haya mfalme amani.
rikapalarijayaba.
Moyo wangu uliopondeka majira haya mbele zako Jehova.
Kuna watu hapa Bwana ananiambia uliweka nadhiri mbele za Bwana, lakini hukuitoa hiyo nadhiri, hukuiondoa mbele za Bwana, hukuwa mwaminifu kwa Bwana.
Ninakuja mbele zako Mungu wangu kwa toba na rehema. Jehova Shama, nikumbuke Jehova. Jehova Shama, unihurumie Jehova Shama. Wayamkini mwili wangu sikutoa dhabihu. Wayamkini mwili wangu Roho Mtakatifu sijautoa sadaka mbele zako.
Uliweka nadhiri na hukuiondoa.
Wayamkini nilikuja kwenye nyumba yako kwa ulegevu.
Ninamsikia Bwana anasema rekapaladeli ya masika orabashatiribakutaraba rekapaladeli masoteyaba.
Wayamkini nilikuja mbele zako kwa ulegevu Jehova. Nilikuja kwa mazoea kwenye nyumba yako Mfalme. Wayamkini mwili wangu sikutoa dhabihu ya kweli Jehova Shama. Wayamkini sikuwa mwaminifu kwenye nyumba yako ya ibada.
Mwambie Bwana ni rehemu, mwambie Bwana nisaidie.
Roho Mtakatifu ni rehemu majira haya Jehova. Unikumbuke Mungu wangu mwenye nguvu.
Yamkini ulisimama kama vile alivyosimama Haruni na Miriamu, ukanena mabaya juu ya mtumishi wa Bwana, ukanena mabaya juu ya watumishi wa Mungu.
Unisaidie majira ya mfalme amani. Wayamkini nilisimama kwa mazoea mbele zako mfalme amani. Nilisimama kwenye madhabahu yako matakatifu kwa mazoea. Jehova Shama, unikumbuke majira haya. Unikumbuke mfalme amani. Neema yako inivushe siku ya leo Jehova.
Haijalishi kwa namna walivyo, wewe mwambie Bwana tu ni rehemu.
Rehema zako nivushe juu ya ndoa yangu. Unirehemu sawasawa na fadhili zako.
Sihitaji kuwa na ukoma wa Miriamu mimi.
Unirehemu Roho Mtakatifu. Sihitaji kukutana na ukoma Jehova Shama kama Miriam.
Nisamee ni rehemu Bwana, nisamee ni rehemu Bwana.
Unisamehe Roho Mtakatifu. Ukumbuke rehema majira haya mfalme amani.
Rapatalabaladushetiri baba baba rikapaladesherimandororobosike rikamandiribubushikiti.
Ukumbuke rehema Roho Mtakatifu. Ukumbuke rehema kwa ajili ya maisha yangu. Ukumbuke rehema kwa ajili ya huduma yangu Jehova.
Mwambie Bwana, nilikaa barazani pa wenye mizaa, nilikaa kwenye mashauri mabaya, nilitembea kwenye mashauri maovu, nilishiriki vikao vibaya, nilishiriki makubaliano mabaya ambayo yalinitoa kwenye sauti yako, yalinitoa kwenye maagizo yako.
Ukumbuke rehema Roho Mtakatifu. Nilikaa barazani kwa kwenye mitaa Jehova. Nilikaa Roho Mtakatifu kwenye mashauri mabaya. Nilitembea kwenye mashauri mabaya Jehova. Nilitembea katika mazoea mfalme amani. Nilishiriki katika vikao vibaya Jehova. Nilishiriki katika mizaha mfalme amani. Nilishiriki katika mashauri mabaya Jehova. Roho Mtakatifu nihurumie.
Nilishiriki vikao visivyohusu Bwana, visivyokupendeza.
Jehova Shama nihurumie mfalme amani. Wayamkini nilishiriki kwenye hivyo vikao. Wayamkini nilikaa kwenye hivyo vikao Jehova.
Marekatalabalabusha. Mwambie Bwana ni rehemu, nisamehe, nisamehe E Bwana, nirehemu, nitakase.
Yesu nihurumie, unitakase. Yesu, nisamehe mfalme amani. Yesu, nihurumie mfalme amani. Wayamkini nikaa kwenye vibaranda na wenye mizaa, wayamkini kwenye mashauri ya wenye mizaa Jehova.
Mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe. Nimekuwa na kiburi e Bwana, nimekuwa na kiburi mbele zako.
Nimekuwa na kiburi, nimekuwa na kiburi mbele zako Jehova.
Kila unaposema nimekuwa sisikii, nimekuwa Bwana ninakususia, nimekuwa Bwana ni kinyume na wewe.
Yesu, nihurumie mfalme amani. Yesu mfalme mwenye uweza, ninatubu Mungu wangu mwenye nguvu. Wayamkini nilikuwa nakususia Jehova Shama kwa kazi yako.
Kila unaposema Bwana nimeweka vitu vyangu mbele, e Bwana unirehemu, unisamehe.
Unaposema Yesu, nilikuja kwa mazoea mfalme amani, nimekuja mbele zako, nimesikia sauti yako.
Mwambie Bwana nitakase, mwambie Bwana unisamehe.
Unirehemu Roho Mtakatifu, nitakase, unitakase Mungu wangu mwenye nguvu, unitakase majira ya mfalme amani, unitakase Roho Mtakatifu mfalme mwenye uweza.
Rekapala rabababa rekanda rabababa sheterebobobo mirata sakarabababa.
Wayamkini nisusia kazi yako mfalme amani, nilifanya kazi yako kwa ulegevu Jehova.
Nimekuwa na kiburi cha uzima kwa sababu nimekuwa na uzima, nimesahau kukuabudu, nimesahau ibada, nimesahau maombi, nimesahau neno lako, nimesahau ahadi zako.
Wayamkini nilikuwa na kiburi cha uzima, wayamkini Jehova Shama nilisahau kuabudu, nilisahau ibada Jehova, nilisahau maombi mfalme, nimesahau neno lako Jehova, nimesahau ahadi zako mfalme amani.
Mwambie Bwana unirehemu.
Roho Mtakatifu nirehemu Jehova Shama, nirehemu mfalme amani, hasira yako isishuke juu yangu Bwana.
Rekapala baba zende. Mwambie Bwana nisamehe, nimeenda kwa waganga wa kienyeji, nimepeleka sadaka zangu huko, nimepeleka fedha zangu huko, nimeenda Bwana Yesu, nimeua watu wengine, nimezuia watu wengine kukua kiroho.
Unisamehe Mungu wangu mwenye nguvu. Wayamkini nishiriki Jehova Shama, nilipeleka sadaka zangu bila kujua. Wayamkini niliibiwa mfalme amani, nimeua watu wengine Jehova Shama, nimezuia watu wengine Jehova.
Bwana,
Yesu mfalme mwenye nguvu, unihurumie, unitakase, unitakase Roho Mtakatifu, unitakase mfalme amani, unisamehe Roho Mtakatifu, unitakase Roho Mtakatifu.
mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe. Nimekuwa sababu ya watu wengine kuacha wokovu, wameacha kwa tabia zangu, wameacha kwa maneno yangu.
Kwa sababu Jehova Shama, kwa sababu ya watu wengine Jehova akaacha wokovu, wakaacha kutumikia Jehova Shama kwa sababu yako mfalme amani.
Kuna watu nimewakwaza, wamekwazika kwa ajili yangu, wameshindwa kusimama na wewe.
Yesu nirehemu mfalme amani, unikumbuke Roho Mtakatifu, unikumbuke Jehova Shama.
Mwambie Bwana nisamehe, nimekosa uaminifu kwako.
Wayamkini mmoja wapo mfalme amani, nimekuwa mmoja wapo mfalme amani, machukizo mbele zako.
Rapakataya malarusha. Mwambie Bwana nirehemu, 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 mwambie Bwana nirehemu.
Unihurumie Roho Mtakatifu, unikumbuke Jehova Shama, unikumbuke mfalme amani, unirehemu Roho Mtakatifu, sawa sawa na fadhili zako mchana wa leo.
Nisamehe Mungu wa neema, nisamehe Baba.
Unisamehe Roho Mtakatifu. Wewe Mungu wa rehema Jehova Shama, wala si mwepesi wa hasira mfalme amani.
Rekapala de baba rekondoroboboshete rekapala de zendiribobo rekanda rababa shetiribo.
Unitakase mimi mtoto wako Jehova Shama, unitakase mfalme amani. Mimi niliyekuwa na machukizo mbele zako mfalme amani, wayamkini nifanya machukizo mbele zako, wayamkini nifanya machukizo mbele zako, wayamkini nifanya dhambi mbele zako mfalme amani.
Mwambie Bwana nirehemu, mwambie Bwana nirehemu, mwambie Bwana nirehemu, mwambie Bwana nirehemu.
Adui alipata nafasi mfalme amani.
Mwambie Bwana nirehemu, mwambie tu nisamehe, mwambie nisamehe Yesu.
Unirehemu Roho Mtakatifu, unitakase Jehova Mtakatifu, unihurumie mfalme wa falme. Wayamkini sikuwa mwaminifu mbele zako Jehova, nilifanya kazi yako kwa ulegevu Jehova Shama, nilifanya kazi yako kwa mazoea mfalme amani, nilikuja mbele zako kwa mazoea Roho Mtakatifu, nilikuja mbele zako mfalme amani bila uaminifu Jehova Shama, mfalme mwenye uweza, Yesu mwenye uweza, mwenye nguvu, majira haya kwa damu yako thamani Mungu, unirehemu Roho Mtakatifu, unirehemu mfalme amani, unirehemu Roho Mtakatifu.
Nataka nione watu wakiomba hapa, nataka nione mioyo ya watu wakijiachia katika roho. Kizuizi pekee imekuwa ni uaminifu. Umekosa uaminifu kwa Bwana, umekosa uaminifu kwenye nyumba yake, umekosa nafasi, umekosa uaminifu hata kwenye nafasi aliyokuamini, hata kwenye hilo eneo alilokuamini.
Hata kama Jehova Shama nimeshindwa kusimama kwenye ile nafasi uliyoniweka Jehova, nimeshindwa kusimama kwenye ile nafasi uliyonichagua mfalme amani.
Rapaladeshereria, umekosa uaminifu. Mwambie Bwana nirehemu, mwambie Bwana nisaidie, yako matatizo kwenye maisha yangu kwa sababu nimekosa uaminifu.
Yesu mwenye nguvu, nirehemu, unitakase Roho Mtakatifu, unisaidie mfalme amani. Wengine kwa matatizo yanaingia kwenye maisha yangu kwa kukosa uaminifu mbele zako mfalme amani.
Lipaladuzalabalaria yeteremandurubushike.
Kuna changamoto zimeingia kwenye ndoa yangu, wayamkini nimekosa uaminifu mbele zako Roho Mtakatifu.
Kuna moyo wa mtu bado nasubiri aombe rehema. Kuna moyo wa mtu bado nasubiri aombe rehema.
Majira haya na wakati huu, Mungu mwenye uweza, unitakase kwa damu yako ya thamani Jehova, utazame moyo wangu unaugua mfalme amani.
Kuna moyo wa mtu bado nasubiri aombe rehema. Kuna namna korabashinderebo, hujaingia kwenye rehema ya maombi, hujaingia kwenye ulimwengu wa maombi, hujaingia bado kwenye ulimwengu wa maombi, bado hujaingia kwenye roho ya maombi, hujaingia kwenye ile roho ya rehema, bado hujafika kwenye kiti cha rehema.
Majira haya naposikia sauti yako Bwana, uliyesema na maisha yangu majira haya, uliyesema na huduma yangu Jehova Shama, uliyesema na ndoa yangu Roho Mtakatifu, majira haya ninaomba rehema Jehova Shama, unirehemu Roho Mtakatifu mfalme, unirehemu Jehova Shama, Mungu mwenye uweza, ukumbuke rehema majira haya Jehova, ukumbuke rehema Roho Mtakatifu.
Karabasheterebobobobo rateseketereba. Nataka nione watu wakisimama mbele ya kiti cha rehema. Nataka nione watu wakiinama mbele ya kiti cha rehema.
Nimethubutu kuja kwenye kiti chako cha enzi Jehova Shama, unikumbuke majira haya Mungu wangu mwenye uweza.
Nataka nione watu wakiomba mbele ya kiti cha rehema. Nataka nione watu wakitoa machozi mbele ya kiti cha rehema.
Oh, likanandarabo salamaya. Ninajutia kabisa Jehova, ninajutia mfalme amani, ninajutia Roho Mtakatifu, ninajutia Roho Mtakatifu.
Rekapaladizindiriboboshike rapateremandarababasika.